Mwambie jipigie makofi yeye mwenyewe. Kumbe matambulisha
Amina.
baba, mama, kijana wa kike kwa kijana wa kiume, haya mafuta ya leo unapopakwa yanakutambulisha. Tusome msomaji wangu.
Mafuta yanakutambulisha.
Eh?
Kupakwa mafuta kunamwamsha mtu atambue ulinzi aliyopewa. Nukta.
Kumbe kupaka mafuta kunamwamsha mtu atambue ulinzi aliyopewa. Kama ulilala leo unaamshwa.
Amen.
Kuna wengine mlilala kidogo, mlikuwa mjui kwamba haya mafuta ya leo yana faida gani.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ulilala tena, wengine wamelala huku wanatembea, wengine wamelala huku wanashangilia.
Amina. Amina. Amina.
Sasa leo unajulishwa haya mafuta unapopakwa unaamshwa,
Amen. Amina.
ili upate kutambua kwamba una ulinzi, umewekewa ulinzi, usiguswe na kitu chochote kibaya.
Amen. Amen. Amen.
Hata kama waliandaa mtego wao, ukipita unapita salama.
Amen.
Wataulizana, mbona amepita yule? Haleluya! Kumbe wewe umewekewa ulinzi na Jesus only. Hata wakuchimbie tego barabara, unakanyaga pale pale na unapita ukiwa salama. Haleluya!
Amen.
Si ametega wewe, ukipita salama, aliye ataenda kujaribisha, akajaribisha aone kitakachompata,
Ndiyo. Amen. Amen.
akajaribisha aone kitakachommaliza.
Amina.
Haleluya kanisa.
Amen.
Kwa hiyo uwe na uhakika kwamba unaamshwa, utambue ulinzi uliopewa.
Amen. Amen.
Ina maana leo unapakwa mafuta, unapewa ulinzi.